Mtazamaji na msikilizaji, leo ni Julai 7, 2025 na hii ni MTV Online. Jina langu ni Jeremy Hassan Kiawere kutoka chini ya milima mirefu ya Rwenzori wilayani Beni, Kivu Kaskazini, mashariki mwa taifa la Kongo. Fahamu kwamba tunasikika kwa njia mbalimbali toka eneo la Uswahili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Matangazo yetu yanapatikana pia kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama X MTV DRC, LinkedIn MTV News, lakini vile unaweza kutafuta kupitia washirika wetu kwenye FM Kivu Kaskazini, Radio Oasis FM TV huko Beni, RTGL Butembo na Kirumba Lubero, Radio Setrobo huko Kimbulu wilayani Lubero, RCK Lubero, Rakove huko Kiwanja Rutshuru, Global Weke huko Mtwanga Rwenzori mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sake FM huko Masisi, LFM hapa katika mji wa Goma. Leo ni siku ya kimataifa ya lugha la Kiswahili.
Lugha yoyote inaweza kuwa na chimbuko kwamba ilianzia sehemu fulani, lakini lugha haina hati miliki. Hakuna mtu huko duniani anatembea na hati miliki ya lugha ya Kiingereza, ya Kifaransa, ya Kijerumani, ya Kiarabu, ya Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili si cha mtu.
Muungano wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na UPDF ya Uganda waanzisha kwa mara nyingine msako wa wapiganaji wa ADF katika misitu ya Ituri wilayani Mambasa.
Vikosi vya serikali vya jumuiya FARDC na UPDF wakati walipowasili ndani ya wilaya Mambasa huko ndani ya usultani wa Babila Bakwanza Jumamosi iliyopita, walianzisha rasmi mapigano dhidi ya waasi wa wapiganaji kwa mrazi wa ADF ambao walikuwa wakileta utata katika maeneo.
Kama tulivyodokeza ni kwamba leo ulimwengu waadhimisha siku ya kimataifa ya lugha la Kiswahili. Kuhusiana na siku hiyo, kwa njia ya simu tunaye Profesa Mutembei kutoka huko Kikuku cha Dar es Salaam, Tanzania, Mgoda Kigoda cha uprofesa ya Julius Nyerere katika Kiswahili, mkurugenzi wa taasisi ya taalamu za Kiswahili.
Ni kweli leo ni siku ya Kiswahili kukumbuka siku ya Kiswahili duniani. Leo ni maadhimisho ya Kiswahili duniani. Unauliza Kiswahili ni lugha ya vipi au ni lugha tuiangalie namna gani lugha ya Kiswahili? Kwanza, lugha ya Kiswahili ni lugha ya umoja wa Waafrika. Imeanza kujenga umoja Tanganyika na Zanzibar, ikajenga umoja Tanzania, imejenga umoja wa Afrika Mashariki, inaelekea pia katika mwendo ule ule kujenga umoja wa Afrika. Kwa hivyo ni lugha ya umoja. Imekuwa pia lugha ya umoja ikiwaweka wanafunzi wa vyuo nje ya Afrika wanapokaa pamoja kusoma Kiswahili wanakuwa wamoja. Kwa hivyo ni lugha ya umoja. Kijambo la pili, Kiswahili ni lugha ya ukombozi. Imekubaliwa toka kale, na ndio maana ya tarehe 7 mwezi wa 7, siku hiyo iwe siku ya maadhimisho ya Kiswahili. Maanake ni kwamba ni lugha ya ukombozi. Wakati ule chama cha TANU kinaasisiwa, walikubaliana wale waasisi wa chama cha TANU mwaka wa 54 tarehe 7 Julai kwamba lugha yao itakuwa ni lugha ya Kiswahili na ndiyo itakuwa lugha ya ukombozi wa kumuondoa mkoloni katika Tanganyika, ukombozi wa kuwakomboa Afrika dhidi ya makucha ya kibeberu. Kwa hivyo tunaposherekea, tunasherekea ukombozi wa lugha ya Kiswahili. Lakini tumeona kwa uzoefu kwamba lugha ya Kiswahili imekuwa ni lugha ya amani. Imekuwa ni lugha ya amani ikiwaunganisha watu kwa sababu ya utamaduni wake wa utu ndani yake. Kwa hivyo mtu akiniuliza wewe kwako lugha ya Kiswahili ni nini, nitasema hayo mambo matatu ambayo yanabeba mambo mengine ndani yake. Lakini labda tuzungumzie pia umuhimu wa lugha ya Kiswahili ni nini? Kwa nini tuone fahari kwamba lugha hii sasa inasherekewa na watu wengi duniani? Kwanza, lugha ya Kiswahili ni utambulisho wa Mwafrika. Inamtambulisha Mwafrika kokote atakakokuwa kwamba yeye ana lugha yake ya Kiafrika. Ikiwa amekubali na amekikubali Kiswahili, basi ni utambulisho wa Mwafrika. Jambo la pili, lugha ya Kiswahili ni lugha ya thamani na utu. Mtu atakaye, umuhimu wake ni kwamba ina thamani.
na inakuza utu. Methali zetu mbalimbali zinakuza utu. Mimi kuwapo kwangu ni kwa sababu watu wapo, mtu ni watu. Kwa hivyo lugha ya Kiswahili inakuza thamani na utu. Lakini jambo jingine ambalo ni kubwa, lugha ya Kiswahili imefumbata maarifa na ujuzi na sayansi za asili. Kuijua lugha ya Kiswahili ni kufufua maarifa ya asili. Kuijua lugha ya Kiswahili ni kufufua ujuzi wa asili. Kuijua lugha ya Kiswahili ni kufufua sayansi za asili. Sasa ni muhimu sana watu wajue kwamba tuna nafasi za asili katika ulimwengu wa sasa. Wakati wa COVID, wakati wa corona, tuliona mfano mzuri kwamba dawa nyingi na wataalamu wengi wa kimagharibi jinsi walivyohangaika katika kutafuta tiba, wakifanya mambo moja, mbili, tatu, lakini tunaona jinsi ambavyo tiba za asili ziligeukiwa na watu wakakumbuka kwamba katika changamoto kama hii tulikuwa tunafanya moja, mbili, tatu. Kwa hivyo maarifa ya asili. Labda jambo la mwisho, Bwana Malivika, tuangalie Kiswahili leo na kesho. Leo tunazungumza kwamba ni Kiswahili labda lugha ya Afrika Mashariki, Kiswahili kimekubaliwa katika nchi za SADC, Kiswahili kinakuwa kuelekea Afrika. Na sisi katika Tanzania tunadhani tutakuwa na heshima zaidi na hadhi zaidi tukikiona Kiswahili kuwa ni lugha ya Afrika, lugha baadaye ya dunia. Kwa hiyo si lugha ya Tanzania tu, sio lugha ya Afrika Mashariki tu, lakini lugha ya Afrika, na huko ndiko tunakoelekea. Ni lugha ya kidijiti au wengine wanasema dijitali. Maanake ni kwamba ni lugha ambayo sasa unaweza ukaitumia katika mitandao ya kijamii, ukaitumia kwenye kompyuta, ukaingia kwenye tovuti mbalimbali na kuandika na hivi, na tunaelekea huko sasa ambako lugha hii itatumiwa na akili unde au wanavyosema katika Kiingereza cha sasa ni artificial intelligence. Kwa hivyo lugha ya Kiswahili inaingia kwenye akili unde, inatumiwa na vyombo mbalimbali katika mambo ya akili unde na inazidi kwenda. Kwa hiyo kwangu mimi lugha ya Kiswahili kuwa na siku yake ni kitu cha heshima sana na ni kitu ambacho hatuna budi sisi wote wapenzi wa lugha ya Kiswahili duniani kukishangilia na kuendelea kukilinda na kukitetea kwa namna yote ile. Asante sana.
Balozi wa Tanzania nchini Burundi Mheshimiwa Biakana ametoa wito kwa kuitumia lugha la Kiswahili katika fursa mbalimbali na kama daraja la kuunganisha Waafrika. Amesema hayo katika maadhimisho ya siku kuu ya lugha la Kiswahili ambayo imefanyika mjini Bujumbura katika chuo kikuu cha Burundi.
Lugha yoyote inaweza kuwa na chimbuko kwamba ilianzia sehemu fulani, lakini lugha haina hati miliki. Hakuna mtu huko duniani anatembea na hati miliki ya lugha ya Kiingereza, ya Kifaransa, ya Kijerumani, ya Kiarabu, ya Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili si cha mtu, si cha yeyote, japo Kiswahili kina chimbuko. Kuna wakati tunashindwa kutofautisha umiliki na chimbuko. Tanzania tunaweza kujivunia kuwa chimbuko la lugha ya Kiswahili, lakini hatukimiliki Kiswahili. Na sasa hivi takwimu zinaeleza Kiswahili kinaongeleka zaidi ya watu milioni 200 duniani wanaongea Kiswahili. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tuione fursa iliyopo ndani ya Kiswahili. Tuache kukihusisha Kiswahili na Utanzania, tuache kukihusisha Uswahili na Uafrika Mashariki, tukione kama nyenzo, kama daraja la kuwaunganisha Waafrika, kama daraja la kuwaleta Waafrika pamoja. Na ndani yake zipo faida za kiuchumi, na ndani yake ziko faida za kijamii, na ndani yake ziko faida za kisiasa. Umuhimu wa Kiswahili tunaoadhimisha leo ni utambulisho wa kwamba iko jamii ya watu weusi ndani ya jamii ya wanaulimwengu wote kwa ujumla. Utakapokiongea Kifaransa watakusikiliza kama sehemu ya chimbuko la Kifaransa. Utakapokiongea Kiingereza watakuona kama sehemu ya chimbuko la Kiingereza. Lakini utakapokiongea Kiswahili watakuona kama unajitabanaisha wewe ni mtu unayetokea wapi.
Tujisikie faraja, tujisikie furaha, tuwe majasiri wa kujitambulisha kama Waafrika tunaotambulishwa kwa lugha hii adhimu ya Kiswahili.
Upande wa DRC, Kiswahili kimejulikana kama lugha la ukombozi. Seneta Francine Muyumba amezungumzia lugha la Kiswahili nchini DRC, ambako eneo kubwa la mashariki watu wazungumzia Kiswahili kama lugha muhimu.
Kiswahili ni lugha ya utambulisho kwa sisi wa Afrika, na si tu lugha ya mawasiliano, lakini ni lugha pia ya moyo, lugha ya mapambano ya ukombozi wa Afrika. Kiswahili imeongelewa nchi nyingi kwenye Afrika, na vile vile wakati nilikuwa nikitumikia African Union tulikuwa tuna sukuma Swahili iende mbele, ikuwe kama lugha ya Afrika nzima. Na umejua ya kwamba African Union tumetumia Kiswahili kama lugha official ya African Union. Pia kuwa mmoja au kiongozi wa Kongo Mashariki, pia Kiswahili inanisaidia kuhusiana na ndugu zangu mahali pote kijijini na mjini, yani fasi zote nimetumia Kiswahili kwa ajili ya kuongea na mandugu zangu mahali pote wanapokaa, wale ambaye wanaongea Kiswahili. Ni lugha inayovunja mpaka ya kikabila na sana kikoloni vile gisi mmetambua. Inasaidia kujenga mshikamano wa kitaifa, na Kiswahili inaendelea kutuweka pamoja. Asante.
Lakini hata hivyo nimezungumza naye Jean Shabani, mwandishi wa habari wa kike mjini Goma, ambaye anatangaza kwa lugha ya Kiswahili.
Asante sana mwenzetu Malivika Esther. Ulizo lako ni nzuri na inakuwa kama ngumu kidogo. Mimi binafsi nilichagua lugha la Swahili kwani mazingira yangu ya habari nilikuwa mwandishi ambaye nazogelea raia wa kawaida, na alafu nilijikuta malalamiko yao, wendo ukija na microphone namzungumza naye kwa Kifaransa, unazungumza naye sijui kwa lugha nyingine, anakuwa kama hasikii maneno ambayo ungepasha kutosha kwake ama yale ambayo angepasha kuambia watu na kufikishia ngazi za juu. Alafu lugha bora na ya haraka ambayo ingeweza kumsaidia raia wa kawaida ilikuwa ni Swahili. Na wakati unazungumza Kiswahili unakutana umati wengi wa watu ambao wanakusikiliza na ambao wanasema ni huyu anatutetea, kwani uliweza kusema kwa lugha ambayo anasikia. Ni hiyo kabisa ilikuwa lengo kubwa ya mimi kusema nitaelekea kabisa kuzungumzia ama kupasha habari kwa lugha la Swahili.
Mkoa wa Ituri nako wanazungumza lugha la Kiswahili. Dieudonné Losa yuko mjini Bunia mkoani Ituri.
Nazungumza Kiswahili kwa sababu lazima niweze kueleza mambo yangu kwa watu wengine wenye hawaelewe lugha yangu ya nyumbani.
Inasaidia nini watu kwa Ituri kwa mfano?
Ina mafaa nyingi, inaacha watu wa Ituri na watu wa Nord Kivu, Sud Kivu, hata watu ya Uganda na Kenya, Tanzania wanaweza kujadiliana, wanaongea, wanafanya biashara pamoja kwa sababu wanaelewana kwa lugha, na inarahisisha hata watu wa Kongo wanaweza kutembelea nchi zile zinazoongea Kiswahili.
Tuseme kwamba pengine wewe binafsi ukiangalia wana vijiji huko Ituri ama Kivu Kaskazini, kila mtu ana lugha yake.
Ndiyo, Kiswahili ni lugha ambayo inaunganisha wale hawawezi kuelewa lugha ya kienyeji ya kila mmoja ama lugha ya jamaa, namna wanasema kwa Kifaransa langue maternelle. Bo, nafikiri ya kwamba ni lugha nzuri na ile lugha inaweza endelea hata kujifunza kwa masomo fulani pengine, kwa sababu watu iongeze hesabu ya watu ambayo wanaweza kuwa na urahisi, wanaweza kuwa rahisi kuongea katikati yao na kufanya mambo fulani fulani kama biashara, hata kwa ngambo ya siasa yanaweza yakasaidia.
Ukiangalia Kongo, kuna lugha ine za kimataifa: Kiswahili, Kifaransa, Kikongo Na Kiluba, lakini haizungumziwe bungeni.
Ndiyo, lakini haikatazwe pia kuongelewa bungeni. Bungeni kila mmoja anaweza kuongea kwa moja ya lugha ambaye ni ya taifa, haikatazwe kabisa.
Asante sana Dieudonné Losa kwa Bunia.
Na mimi nakushukuru.
Huko Lubumbashi nako wanazungumza Kiswahili mkoani Katanga. Ali Jane anasema.
Mimi kama Mkongomani na mkaaji wa hapa Lubumbashi, na kwa sababu hapa Lubumbashi watu wanaongea kwa lugha ya Kiswahili, na mimi natumikisha lugha ya Kiswahili kwa ajili ya kuongea na wandugu zangu, kuwapashia message na kusikiliza message ambayo wananipashia kwenye lugha ya Kiswahili, na inakuwa ya muhimu kwa sisi Wakongomani kwa sababu tunaongea Kiswahili.
Tukibaki Ituri ni kwamba muungano wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na lile la Uganda UPDF kuanzisha rasmi operesheni mpya za kuwasaka wanaozaniwa kuwa ADF katika misitu sehemu mbalimbali eneo la Mambasa, wakulima na wakazi wakielezea wasiwasi yao. Erastone Siviwa na ripoti zaidi.
Ndiyo, kuna wasiwasi katika eneo za mashariki mwa kijiji cha Biakato na maeneo za Elake mnamo usultani wa Babila Bakwanza, ambako hivi jana Jumapili alfajiri mapema milio ya risasi, mabomu zilisikika, huku ni vikosi vya serikali vya jumuiya FARDC na UPDF wakati walipowasili ndani ya wilaya Mambasa, huku ndani ya usultani wa Babila Bakwanza Jumamosi iliyopita walianzisha rasmi mapigano dhidi ya waasi wa wapiganaji kwa mrazi wa ADF ambao walikuwa wakileta utata katika maeneo, na raia kwanza wameshukuru kwa jibu hilo kali ambalo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kufanya, na wanataka sana iweze kuendelea. Lakini wale wakuu viongozi wa asasi za kiraia wanasema raia wote wanaopatikana maeneo haya pembezoni mwa vijiji vya Elake na maeneo zinginezo, Katere na maeneo zingine zinazopatikana maeneo haya, waweze kuwa waangalifu, kwa sababu wakati wa pambano hilo wapiganaji wa ADF waliweza kusambaa na wakaenda huku na huku, na huenda nafasi watakapojitokeza wakiwa wakijiunganisha wakaanzisha tena mauaji ya kimbari, na wanatolea wito sana raia wote waweze kuwa waangalifu zaidi sana wale wakulima wanaoelekea maeneo hizo za mashamba.
Huku mashirika ya kiraia ikiomba wakazi kushirikiana na jeshi. Kinosi Katuo ni kutoka mashirika ya kiraia wilayani Beni.
Société civile ya Mamove ya mu territoire ya Beni, groupement ya Batangi Mbau, secteur ya Beni Mbau, localité ya Babila Bakaiko, inaita raia kwa ukimya kuhusu kuweza kusikia mulio wa risasi kuanja usiku ya jana, siku ya posho, na leo siku ya yenga mchana mzima, ambao ulitupwa na jeshi letu la Kongo na UPDF kwa ajili ya kubomoa kambi za ADF NALU ambazo zinapatikana Botoka, Gbadolite, Mangidangida, Mandondondo na Mbes Menzimenzi ni ndani ya territoire ya Mambasa mu groupement ya Bakwanza, na zengine zinapatikana mu territoire ya Irumu mu groupement ya Banda Vilemba, chefferie ya Walese Vonkutu. Esi société civile inaita raia yote ambao wanalima ndani ya hizo maeneo na pembeni ya mwito Ituri na Samboko kwa kuweza kuondoka ndani ya hizo maeneo na kufungua macho vizuri na kuweza kujihadhari, kwani adui ameweza kukimbia na muda yoyote wasije wakamfananisha raia kama adui. Na tunatuma mwito kwa raia ambao wanapatikana Katere, Kotaokola, Kadiosese, Masenze, Nzakia, Musangwa, nao pia wajiazari, kwani adui anaweza akatoka huko ambao jeshi iko na musaka na nafika kuweza kuua tena raia, kwani amekuwa mkali kama simba. Hivi itakuwa ya maana sana raia kwa kuweza kuondoka ndani ya hizo maeneo kwa kuchunga hadi mwisho ya hiyo kazi ambayo jeshi iko nafaa, ili iweze kurahisisha kazi vizuri na kila mtu kwa kuweza kuhofia maisha yake. Na tunaleta angalisho kwa wale wa raia ambao wangali naendelea kumletea adui huyu chakula, kumletea habari, kuweza kumpatia pesa. Ole kwenyu, Kwani kuna muda ambao kila mmoja atasamba kwa vitendo ya kwake.
Naam, ni hayo kwa siku ya leo. Endelea kusikiliza MTV Swahili kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Jeremy Hassan Kiahwere. Hadi wakati mwingine, kwaherini.